Bei za vyakula katika masoko jijini Dodoma zinaonekana kubaki za kawaida, tofauti na ilivyozoeleka katika msimu kama huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo wafanyabiashara hupandisha bei kutokana na mahitaji kuongezeka. Licha ya bei kusimama ilivyo, vyakula vinaonekana kuwa vingi katika masoko hayo. Mwenzangu Nora Uledi alipitapita ili kufahamu hali ilivyo na kutuandalia ripoti hii.
Ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwa waumini wa dini ya Kiislamu ni mwezi wa toba unaohimiza kutenda yaliyo mema ili kuchuma thawabu, kheri na baraka ambazo mwezi huu huja nazo. Licha ya mwezi huu kuhimiza yaliyo mema, lakini baadhi ya wafanyabiashara wanageuza mwezi huu kama mwezi wa kuchuma kutokana na mahitaji ya bidhaa hasa ya vyakula kuongezeka. Lakini kwa Ramadhani ya mwaka huu dalili njema zimeanza kuonekana mapema.
Futari kwa hivi sasa bado haijawa nyingi kwa sababu ndio wameanza. Bado iko ya kiasi na bei vile vile ni ya wastani.
Sitaraji sana kama bei zinaweza kupanda kwa sababu hali ya mifuko haijakaa vizuri. Wakipandisha bei sidhani kama watapata wanunuzi. Si tuko tayari kufuturu zambarau tukaendelea na saumu na ibada yetu ya kufunga.
Kwa sababu unapouza kwa bei kubwa, watu itakuwa watu wanapata tabu kufuturu. Kuna maskini, kuna mafukara, wale wenye uwezo wao basi wawasaidie wale ambao kwa wasiokuwa na uwezo, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba ni mwezi mtukufu, kila mtu ajitambue.
Wakizungumza na TBC katika soko kuu la Majengo jijini hapa, wafanyabiashara ambao nyakati kama hizi wanageuka kuwa mwiba mchungu kwa wateja, wanasema mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja na heri.
Mwaka huu kwa kweli tunashukuru mvua zilikuwa za kutosha, kwa hiyo bidhaa ni nyingi ikiwemo viazi vitamu, viazi mviringo pia viko vya kutosha, sio sawa na miaka mingine.
Tunashukuru. Kwa mfano kitu kama mihogo ni biashara ambayo iko endelevu katika soko la Majengo muda wote, na inawezekana uzalishaji sasa kipindi cha Ramadhani unakuwa umezidi kidogo tofauti na miezi ya kawaida. Kwa hiyo nadhani wafungaji watarajie neema kidogo mwezi wa mwaka huu.
Boga kama hilo hapo ulikuwa ulitoi kama mpaka hili hilo kubwa shilingi 10,000, 7,000, lakini sasa hivi unapata kama shilingi 2,000. Hilo hapo utamwanzia mtu shilingi 3,000, lakini akikwambia na shilingi 2,000 itabidi uchukue kutokana na nini? Gharama ziko chini.
Kwa hiyo kwa kweli iftari itakuwa si adimu, itakuwa ni rahisi.
Je, hali hii itabaki hivi hivi au itabadilika hapo baadaye? James Yuna ni afisa masoko jiji la Dodoma.
Vyakula vinapatikana kutoka nje ya mkoa, vinaletwa na bado viko vingi na vinapatikana kwa usahihi, kwa sababu hakuna mahali ambako wakati wote wafanyabiashara wamepandisha bei kwa namna yoyote kwamba wanaelekea kupandisha bei kwa sababu ya ujio wa kipindi cha Ramadhani.
Ujumbe wa Shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Shabani kwa wafanyabiashara kuhusu panda shuka ya bei za vyakula wakati wa Ramadhani.
Kwa kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu, naamini inatazama sekta zote kwa macho mawili na mpaka macho ya moyo, wanaona kila sekta idili na sekta ya wafanyabiashara ili wasiwaumize wale Waislamu watakaofunga ambao wao maisha yao ni ya chini.
Waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani kila mwaka huingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutegemea mwandamo wa mwezi. Nora Uledi, TBC.